Mtazamaji wa Roc TV, karibu sana kwenye kipindi chetu cha Jikoni Leo. Na siku ya leo tutaenda kujifunza namna ya kupika sausage fried rice. Fried rice ni aina ya chakula ambacho kinapendelewa sana kuliwa kwenye bara la Asia, na asili ya vyakula hivi ni nchi ya China. Wachina wengi wanapenda kupika wali kwa style ya fried rice. Ndio maana utakuta kuna Chinese fried rice, chicken fried rice, kuna sausage fried rice, vegetable fried rice. Ni wewe tu utapendelea kupikaje pishi lako. Ili uweze kupika pishi hili la sausage fried rice, utahitaji main ingredients, vitu muhimu ambavyo vitakusaidia kupika pishi hili. Sio wakati wa kupika ndipo unaanza kutafuta sausage ziko wapi, vitunguu viko sehemu gani. Ni vizuri ukawa umeshaandaa mahitaji yako yote muhimu ambayo utayahitaji ili kuweza kupika pishi hili. Karibu tupike na mimi siku ya leo, Dada Sia. Cha muhimu kabisa katika kwenda kupika pishi letu, utahitaji uwe na jiko, jiko lolote lile ambalo unalo. Unaweza ukatumia jiko la gesi, unaweza ukatumia jiko la mkaa, unaweza ukatumia jiko la umeme. Lile ambalo unalo hapo nyumbani kwako linakufaa kabisa kupika pishi hili. Na sasa twende tukaone mahitaji mengine muhimu ya kupika pishi hili. Mahitaji muhimu ambayo tutaenda kuyatumia katika pishi letu, tutahitaji sausage. Mimi nimetumia sausage aina ya Farmer's Choice. Unaweza ukatumia aina yoyote ya sausage unayoipenda wewe. Na nimetumia beef sausage, unaweza ukatumia chicken sausage au pork sausage. Na sausage zetu tutaenda kuzikatakata. Mimi nimetumia sausage 6 kulingana na kiasi cha mchele ambacho tutaenda kutumia katika kupika pishi hili. Lakini pia utahitaji minofu ya kuku, tunaita chicken breast. Utatumia nusu ya chicken breast ambayo pia utaikatakata vipande vidogo vidogo, inaenda pia kusaidia kunogesha pishi letu. Kama hauna, sio lazima kuweka kwenye pishi hili, ni optional. Unaweza ukatumia tu sausage bila chicken breast, lakini mimi nimeona ni vema nikaongezea na chicken breast, minofu ya kuku, ili kunogesha chakula changu. Mahitaji mengine ni black pepper. Black pepper nimetumia 1 teaspoon, measuring spoon. Tutahitaji chumvi. Chumvi nimetumia half a tablespoon. Tutahitaji kitunguu swaumu, nimetumia half a tablespoon pia. Utamenya kitunguu swaumu, utakitwanga vizuri kwa ajili ya kupikia pishi hili. Pia tutatumia na soy sauce. Soy sauce ni one of the main ingredient, ni kiungo muhimu sana kwenye fried rice. Na tutahitaji mchele. Mimi nimetumia mchele kilo 2. Unaweza ukatumia kilo 1.5, kilo 1 kulingana na wingi wa walaji utakaokuwa nao. Tutahitaji pia pilipili hoho. Mimi nimetumia pilipili hoho za aina mbili za rangi tofauti. Kuna pilipili hoho ya orange na pilipili hoho ya rangi nyekundu. Unaweza ukatumia pilipili hoho yoyote ambayo unayo nyumbani kwako. Tutahitaji carrot, tutahitaji njegere. Carrot pamoja na pilipili hoho tutahitaji kuvikata vidogo vidogo ili viweze kwenda vizuri katika pishi letu. Bila kusahau mafuta ya kupikia. Tutaenda kutumia mafuta nusu kikombe. Hatutaki chakula chetu kiwe na mafuta mengi, kama ambavyo tumekuwa tukishauriwa sana na wataalamu wa afya kwamba chakula kisiwe na mafuta mengi, hivyo sitatumia mafuta mengi katika pishi hili, lakini utatumia mafuta kulingana na wingi wa chakula au wingi wa walaji wa chakula utakachoenda kukipika. Na sasa twende tukaanze kupika sausage fried rice. Karibuni. Sasa tunaenda kuanza kupika. Tayari jiko nimeshaliwasha. Tutabandika sufuria Na mahitaji yetu yote tutakayoenda kutumia katika kupika sausage fried rice kama mnavyoona yako hapa. Tuna mchele, tuna minofu ya kuku, tuna sausage ambazo tumeshazikatakata, tuna carrot ambazo nimezichanganya na pilipili hoho, tuna njegere, tuna mafuta ya kupikia, tuna soy sauce, chumvi, kitunguu swaumu ambacho kimeshatanga na tuna pilipili manga, black pepper. Kwa hiyo hatua inayofuata, sufuria itapata moto, kisha tutaenda kuweka mafuta. Yakipata moto, moja kwa moja tutaanza kupika. Hatua ya kwanza, baada ya sufuria kupata moto, tutaenda kuweka mafuta ya kupikia ambayo ni nusu kikombe. Tutaacha mafuta yapate moto, tutaweka minofu ya kuku ambayo tulikuwa tumeshaiandaa. Tutaikaanga kidogo. Baada ya kuweka minofu ya kuku na kuiacha ijikaange, hatua inayofuata tutaweka kitunguu swaumu na chenyewe pia tutaendelea kukaanga pamoja na hii minofu ya kuku. Na ikitokea kama unataka kupika pishi hili na hauna minofu ya kuku, hatua ya kwanza utaweka kitunguu swaumu baada ya mafuta kupata moto, na kisha utaweka sausage. Lakini kama unatumia minofu ya kuku, utaanza na minofu ya kuku. Tunaenda kuweka sausage ambazo tayari tumeshazikatakata. Tutaziacha na zenyewe zijikaange kidogo, kisha tutaendelea na hatua nyingine inayofuata. Sausage pamoja na kuku zimeshajikaanga. Hatua inayofuata tunaenda kuweka chumvi, kisha tutaweka pilipili manga, black pepper. Tutamalizia kwa kuweka soy sauce. Tutachanganya vizuri pamoja na minofu ya kuku na sausage. Tutafunika ili viungo viendelee kujikaanga. Baada ya hapa, viungo vyetu vimeshajichanganya vizuri na sausage pamoja na minofu ya kuku. Hatua inayofuata tunaenda kuweka mchele. Mimi nimetumia mchele kilo 1.5. Unaweza ukatumia zaidi ya hapo, lakini pia itakulazimu kuongeza mahitaji kama sausage, minofu ya kuku na viungo vyote ambavyo tumeviona. Kwa hiyo tutaweka mchele, tutauchanganya vizuri pamoja na vitu vyote ambavyo tulikwisha kuweka pale mwanzoni. Tutaenda kuweka maji, tutafunika, tutaacha mchele uendelee kuiva taratibu. Tutaenda kuweka maji ambayo yatatusaidia kuivisha wali wetu. Maji nimeweka lita 1 kulingana na wingi wa mchele ambao napika, lakini unaweza ukaweka maji kidogo pia kutokana na mchele utakaokuwa umeutumia ni mwingi kiasi gani. Kwa hiyo hatua inayofuata baada ya hapa, tutaenda kufunika, Tutaacha chakula kiendelee kuiva taratibu. Tutaenda kuweka njegere hizi hapa. Unaweka kiasi tu ambacho utaona kinatoshea kulingana na wingi wa mchele wako. Kisha tutaweka carrot pamoja na pilipili hoho, na hivi tunaviweka mwishoni ili visiive sana, havitakiwi kuiva sana, vitaenda kuiva kwa muda mchache tu kwa mvuke, na kisha sausage fried rice yetu itakuwa tayari. Baada ya kuweka njegere na carrot na hoho, tutaenda kuchanganya vizuri pamoja na wali wetu. Tutaenda kuweka maji kidogo, kisha tutafunikia ili ichemke kidogo, ili uweze kuiva tena vizuri, na hizi mboga mboga ziive pia vizuri kidogo kwa mvuke, zisiive sana. Kisha tutaenda kufunika. Baada ya muda wa dakika 5 chakula chetu kimeshaiva. Baada ya kuweka zile mboga mboga, tutakigeuza kama mnavyoona. Njegere tayari zimeshaiva na mvuke, hoho, karoti tayari kabisa kwa ajili ya kupakuliwa na kuliwa. Our sausage fried rice iko tayari. Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Jikoni Leo, naamini kabisa chakula chetu kinakuwa tayari kimeiva kama mnavyoona. Tutaenda kukikoroga. Yaani huu moshi unavotoka na zile harufu zote za sausage pamoja na kuku zinasikika, kinavutia kabisa, tayari kwa ajili ya kupakuliwa na kuliwa. Na hatua inayofuata sasa, tunaenda kupakua chakula na kukiserve kwa ajili ya kuliwa. Nyama zimeiva vizuri kabisa, sausage pia zimeiva vizuri na wali umechambuka vizuri. Chakula hiki ni kizuri sana na unaweza ukakila na mboga yoyote ile ambayo upendayo wewe. Unaweza ukala na roast ya nyama, unaweza ukala na roast ya kuku, unaweza ukala na roast ya samaki, au ukiamua unaweza ukala tu na mboga mboga, kinafaa kabisa. Tayari tumesha serve chakula chetu. Ni chakula kizuri sana kama ambavyo tulijifunza kuanzia mwanzoni kwamba asili ya sausage fried rice ni bara la Asia. Ni chakula kitamu mno. Yaani natamani na wewe ungeweza kula pamoja na mimi hapa. Jina tulotumia ni jina la kizungu, sausage fried rice, lakini kwa wewe ambaye ni Mswahili mwenzangu, huu ni wali ambao tumeweka manjonjo ya sausage, tumeweka minofu ya kuku, tukatupia na njegere, karoti na hoho. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukapika nyumbani kwako ukafurahia wewe pamoja na familia yako. Asanteni sana, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Jikoni Leo. Kwa heri.